Wawekezaji na Wakenya wanaoishi katika nchi za kigeni wakionekana kuwa nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa nchi hii kupitia sekta tofauti. Kongamano la uwekezaji kutoka ughaibuni lilifanyika rasmi katika jumba la KICC jijini Nairobi. Rais William Ruto akielezea juhudi za serikali kubuni idara za serikali ughaibuni, lengo likiwa ni kurahisisha utendakazi na kuwapelekea huduma za serikali karibu na kuwatafutia vijana ajira nje ya nchi.
In our plan, we committed to create a dedicated state department for diaspora affairs whose mandate would be to improve government service delivery, establish a diaspora forum, promote greater local investment by Kenyans living abroad, facilitate through intentional measures greater access to overseas employment opportunities for Kenyans, foster the transfer of knowledge, skills, technology, and technology through strategic engagement, promoting the welfare of Kenya's diaspora, and leveraging our diaspora to enhance Kenya's international profile.
Katika kupunguza gharama ya usafiri na pia kuongeza ukusanyaji wa ushuru kutoka mataifa ya ughaibuni, serikali inaendelea na kuboresha viwango vya kiteknolojia, hapa wakinufaika na huduma za kimitandao zikiwemo za uwekezaji za serikali, za kifamilia na pia utumaji wa pesa hadi nchini.
I committed to decentralize, automate, and digitize as many government services as we can, so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. I can confirm, as indeed my PS Diaspora has, that we have expanded digital provision of public services to encompass 14,000 services, government services, which has not only enhanced efficiency and integrity in the provision of government services, but also improved revenue collection.
Aidha, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema serikali haina mpango wowote wa kuuza mashirika ya serikali likiwemo jumba la KICC, bali ni kubinafsisha mashirika hayo, lengo likiwa ni kuingiza kipato zaidi cha kukuza uchumi, hapa akiwataka kuwa katika mstari wa mbele katika mpango huo.
Why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things. What would be wrong if part of the diaspora fund was to become a fund that invests, the Kenyan diaspora fund becomes part of the partnership in actually commercializing the KICC operations, but it is also an investment that benefits you.
Fredrick Wambua, Undugu TV.